Muda wa kwenda shule. Kwa nini unataka kwenda shule? Unataka nini?
Baba.
Si niko hapa. Shule uendi? Hauendi shule? Siku ya tatu wewe. Wewe ongea naye huyu.
Wanasemaga nyumba ni baba, eh? Baba akiwa kwenye nyumba kidogo adabu inakuwa imenyooka kweli kweli. Sasa juzi kati hapa tangu last week Baba Levo na mke wake Mama Ruby walikuwa wanapitia kipindi kigumu. Sijui kama bado wanakipitia kwa sababu hawajaweka wazi kama wameamaliza, lakini ni kipindi ambacho kilimfanya Baba Levo aondoke nyumbani, right? Sasa nimeona kuna video ameipost anasema bora amerudi nyumbani, yani kumbe mwanaye alikuwa haendi shule ambaye ni Ruby. Na ukimsikiliza mtoto the way anaongea ni kwamba alikuwa hamuoni baba yake. It's like wanamuuliza unataka nini, anasema anamtaka baba. So umesikia hapo mwanzo nimekuwekea kidogo. Nakuwekea huko mwishoni. Na hii inanipa tafsiri ya kwamba shazoea baba ndo anamfokea, baba ndo hivi. So mama it's like anakosa nguvu, like nenda shule, mimi sitaki, sitaki. Hapo unaona Baba Levo kamkazania dada, mchukue huyo aende shule. Analia baba baba. So hii ina tafsiri kwamba Baba Levo na Mama Ruby wanatakiwa wamalize tofauti zao kwa sababu sio kitu kizuri. Familia inakuwa ina miumbo miumbo, unajua eh? Sababu watoto wa siku hizi nao kwa kutamka kwa urahisi siendi shule, sitaki shule, sijui wakoje. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafida Jerry. Niko hapa na Mtash Motors, wao wanakuambia miliki gari ya ndoto yako. Wacheck sasa hivi kupitia namba 0717712221. Wako pale Akachube Road, Makumbusho. Nenda pale kajipatie gari ya ndoto yako kwa sababu wana gari ya kila aina. Na ukifika pale ukakosa unayohitaji, basi watakusaidia kuagiza. Wewe utatoa 50% tu na 50% nyingine watakumalizia. I mean utawamalizia baada ya gari yako kufika mkononi mwako. Sawa sawa eh? Sawa. Sasa Baba Levo amepost hii video and then hii video ya Ruby and then akaandika caption inayosomeka hivi. Kaweka emoji za kucheka nyingi alafu akaandika bora nimerudi nyumbani. Yaani kumbe alikuwa haendi shule. Alafu akacheka. Nimeona watu wengi wanacheka wanasema utulie sasa. Watoto ndo wanataka kuona baba zao ndo wafuate misingi. Ndo maana watu wakilelewa na mzazi mmoja huwa kuna namna fulani hawako stable sana kwenye adabu. Anyways, kikubwa ni kwamba amerudi nyumbani, tunatarajia kuona karudi mazima, na kama anaweza kuachana na mchepuko wake kama alivyosema mama watoto wake, akirudi kwenye tabia yake ya kawaida, basi aachane naye, wale watoto watoto wake na Ruby wazuri kweli kweli. Anyways, msikilize Ruby Mwamwi alafu ndo uelewe ninachokuambia hapa. Msikilize hapa alafu utaacha comment yako. Bye bye.
Si muda wa kwenda shule. Kwa nini unataka kwenda shule? Unataka nini?
Baba.
Si niko hapa. Shule uendi? Hauendi shule? Siku ya tatu wewe. Wewe ongea naye huyu. Kwa nini uendi shule? Unaenda shule uendi? Unaenda? Hautaki shule? Kwa nini? Ruby, kwa nini hautaki shule? Jamani, wewe. Wewe unaongea na mtoto uongee naye. Unaenda kwa kaka mwambie kaka. Unaenda shule uendi?
Ten.
Uendi. Uendi shule. Uendi shule kwa sababu gani? Shule ameenda shule siku tatu. Ndugu yangu. Ruby, unaenda shule uendi? Hauendi? Kuna tatizo gani shule mama?
Weekend.
Wewe uendi? Kwa sababu gani? Unaenda shule. Naomba ukavae nguo uende shule, sawa? Kwa sababu gani? Dada, mchukue aende akavae nguo. No, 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 no.
Baba.
Nyie kwa nini mtoto mdogo wenu hataki kwenda shule? Dada, kwa nini hataki kwenda shule?
Baba.
Kwa nini amuongee na mdogo wenu aende shule? Kwa nini amuongee na mdogo wenu aende shule? Wewe mama. Kwa nini mdogo wenu hataki kwenda shule?
Ni wewe. Mnaongea na mdogo wenu.
Jana
Jana kafanya.
kakataa kwenda nyumbani.
Nini gari nishafika?
Bye.
Sasa ngapi? Sasa ngapi leo?
Unauza.
Muende shule. Na yeye ataenda. Aende shule, tumelipa hela juzi. Hataki shule siku ya tano. Ataenda shule. Wewe nasikia umeharibu begi. Ni wewe. Begi liko wapi lile lingine? Kwa sababu mnaenda mabegi gani?
Ya kuvuta.
Mmeenda nalo tangu lini? Jana mmeenda nalo.
Eh.
Hamjapotea.